Katika jina la Yesu Kristo, endelea tu kumshukuru Mungu, endelea tu kumshukuru Mungu dakika chache.
Wa Nazareti ali hai, tunaendelea kumtukuza.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako juu, mshukuru Bwana. Inua mikono yako juu, mshukuru Bwana, wala usimwangalie mtu mwingine. Ni siku ya kumshukuru Bwana kwa ajili ya mwezi wa sita ambao uliovuka, kwa ajili ya namna jinsi ulivyovuka. Mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Bwana asante. Kama unasikia kusema asante, kama unasikia kupiga tu magoti na kumwambia Bwana asante. Kuna mambo ambayo yanaondoka yenyewe katikati ya shukrani, katikati ya shukrani kuna magonjwa yanaondoka katikati ya shukrani. Hebu mshukuru Bwana, hebu mshukuru Bwana, hebu mshukuru tu Bwana, mwambie tu asante kwa sababu amekufanyia neema ya ajabu, kwa sababu amekufanyia neema ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru. Katikati ya machozi yetu e Bwana ulituona Mfalme, katikati ya majonzi e Bwana Yesu ulituona, katikati ya kulia kwetu Yesu ulituona. Tunakushukuru Mfalme, tunakuinua Bwana wa mabwana, tunakutukuza e Bwana, tunakushukuru e Bwana. Shukuru tu Bwana, inua mikono yako juu, unaweza tu ukapiga kelele ukasema Yesu asante. Unaweza tu ukainua mikono yako juu ukapaza sauti yako ukasema asante Yesu, ukasema asante Yesu, ukasema asante Yesu, ukasema asante Yesu. Ita tu kwa sauti, sema asante Yesu. Sema tu asante Yesu, sema tu asante Yesu. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Hata Bartimayo alipotaka kuona alipaza tu sauti akasema, Mwana wa Daudi unirehemu, Mwana wa Daudi unirehemu. Kuna watu wanavuka kwa viwango, kuna watu wamepokea neema, kuna watu wamepokea neema mpya kwenye maisha yao. Hebu tangaza tena shukrani tena katika jina la Yesu Kristo. Paza tu sauti, sema asante. Paza tu sauti, sema asante. Paza tu sauti, sema asante. Nasikia Roho Mtakatifu anasema tu tuseme asante. Yapo mambo mengi ambayo yaliyotokea, yapo mambo mengi ambayo tuliyaona. Tumeona ajali kwenye familia zetu, tumeona ndugu zetu wakivunjika miguu, lakini kama tusipomwambia Bwana asante, tutamwambia nani?
Katika jina la Yesu, kila ugonjwa unaokusumbua, kila ugonjwa unaokusumbua, ninaukemea, ninaukemea. Kila magonjwa ambayo unaona ndani yako, shika popote pale unapoumwa, shika saa hii asubuhi. Tunapiga kelele, tunamuita Yesu. Hapo mahali unaposikia pana maumivu ndani yake, tunamuita Yesu asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tunamuita Yesu, tunamuita Yesu, tunauitia huo ugonjwa, huo ugonjwa ambao usiosikia, huo ugonjwa ambao unaopiga kelele, huo ugonjwa ambao unaopiga kelele kwenye mwili wako, tunaachilia damu ya Yesu, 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 tunatuma damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, inapita kwenye huo ugonjwa, inapita. Haya, yayuka, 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 yayuka kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, mshukuru Mungu. Inua mikono yako juu, mshukuru Mungu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Inua tena mikono yako juu, shukuru Bwana. Kumbuka Yesu alivyokuwa anazunguka Yeriko, alizunguka mara saba na kupiga kelele. Yeriko ilienda chini, Yeriko ilienda chini. Kuna Yeriko ya magonjwa inaanguka, kuna Yeriko ya magonjwa inayeyuka, kuna Yeriko ya magonjwa. Ongeza vigelegele na makofi.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu yake Yesu inanena mema. Damu yake Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema, inanena mema, inanena mema. Kweli inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Kweli inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Inatutakasa, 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 inanena mema, inanena mema, inanena mema. Bwana Yesu, tunakushukuru. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza na majibu ya maisha yetu Bwana. Tunakushukuru kwa kutulinda miezi 6 iliyopita. Oh, watoto wako wamepita kwenye changamoto, lakini umewavusha Bwana. Wamekutana na milima, umewavusha Yesu. Wamekutana na utelezi, umewavusha Bwana. Hata sasa wanasema wewe ni Ebeneza. Hata sasa wanasema wewe ni Ebeneza. Wako walioenda leba wakurudi na watoto, lakini wao wana watoto, wana wajukuu. Wako ambao walitamani leo wawepo, lakini ni marehemu, ila sisi ni wazima Yesu.
Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante, tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kukuinua, tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako Yesu, kulitukuza jina lako uliye mkuu sana, wewe ambaye hujawahi kushindwa na jambo lolote, na hata sasa wewe ni Ebeneza. Tunakushukuru na kukutukuza kwa maajabu mengi unayatenda katika maisha yetu. Tunakuhitaji kwa miezi mingine 6. Tunakuhitaji Bwana tuweze kuvuka mwaka. Tunakuhitaji Bwana na watoto wetu. Tunakuhitaji Bwana na watoto wetu wa kike na wa kiume wapate ulinzi wako. Tunakataa roho za mauti, tunakataa roho za ajali, tunakataa roho za mikosi, tunakataa roho za paralaizi, tunakataa roho za laana, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakuita Yesu tukipaza sauti zenye shukrani. Ripapakariakandarabo. Katika jina la Yesu tunalihimidi jina lako Yesu. Oh, rabakari. Tunakutukuza maana unatenda mambo makuu ya ajabu. Yale ambayo Bwana hatuwezi kuyasema kwa akili zetu kama wanadamu. Rido rabakariako. Lakini wewe Mungu unaweza kuyatenda katika maisha yetu. Tunajiandaa kukushukuru. Oh, Raba. Tunajua yote tulionayo ni vya kwako, fedha na dhahabu ni vya kwako, maisha yetu na pumzi ni vya kwako Yesu. Tunakushukuru kwa kuwa wewe unatenda mambo makuu ya ajabu katikati ya maisha yetu Bwana. Shangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu vigelegele vingi, maana yeye peke yake ndiye anayetenda mambo makuu ya ajabu.